Refresh.
But yes, on the other side, tupo na Queen Darleen. Of course, hatukuweza kukaa kimya tuache ipite bila kumtafuta Queen Darleen na kumuuliza kuhusiana na situation nzima ambayo ilitokea juzi kupitia 88.9 Wasafi FM kwenye kipindi kipya kabisa cha Entertainment Block 89, ambapo baba yake mzazi Mzee Abdul alifanikiwa kukutana na Diamond Platnumz uso kwa uso na kuyamaliza kabisa, kwa sababu kulikuwa kuna rumors hapo nyuma zilikuwa zinaendelea na mzee anazungumza kwenye interviews kwamba haonani na Diamond na wala hapati msaada wake, yeye akiwa kama baba yake and stuff like that. Sasa Queen Darleen leo tupo naye hapa on Refresh. Unazungumziaje hii situation ya baba yako finally kuelewana na Diamond na kukutana uso kwa uso na kuyamaliza?
Kwangu mimi ni faraja kwa sababu watu wengi walikuwa wakiona upande wetu sisi tuna matatizo. Yes, kutokana na yeye mwenyewe mzee alivyokuwa akiongea. Na lakini baada ya kufanya interview, kukutanishwa na Nasibu, kidogo imeweza kufunguka. Kwa sababu mimi huwaga mara nyingi watu wananiona mzee akiongea kitu mimi najibu kukielezea. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa muda mwingi naongea na mzee, nawasiliana na mzee, mahitaji yake yote mimi natoa kwa Nasibu kumpelekea mzee. Kwa hiyo sasa yeye ilipokuwa inakuja tena kwenye interview zile, vitu tofauti, mtu kama anatoa hela wiki hii, baada ya siku tatu siku nne unakuja kukuta blog fulani imemfanyia interview na mzee kaongea vile watu wa blog walivyokuwa wanataka. Kwa sababu muda mwingine nilikuwa nikimuuliza mzee, mbona unaongea hivi? Ananiambia, mimi wameniambia niongee hivi, sasa mimi nitafanya nini? Unanielewa sijui. Kwa hiyo hivyo ni mistake tu ndogo ndogo ambazo zilizokuwepo, na nafikiri hata kama watu waliokuwa wakiangalia interview waliona Nasibu alikuwa anamsisitizia sana mzee kuhusu swala la hizi media. Achana na media. Media zinatugombanisha, media zinatufanya tusiwe sawa, kwamba mimi narudisha moyo wangu, tufanye mambo yetu kama mzee wangu, familia, ndugu, lakini mwisho wa siku watu wa nje wanakuja kuiharibu familia. Kwa hiyo inatokana na yeye mwenyewe alikuwa anapokea kisi kwamba labda itakuwa afueni, which sio kweli. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa fanywa hivi, lakini kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa. Sidhani hata kama watu watatoka tena kwenda kumwambia, na hata kama mzee akiambiwa kitu akikifanya, basi itakuwa kuna vitu vingine mwenyewe ambavyo anavifikiria ama anaviwaza, lakini sidhani. Kwanza pia sasa hivi yuko under management, kuna watu ambao wapo wanamsimamia kwa sababu tayari ameshakuwa brand na yeye. Kwa hiyo anaangaliwa vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sidhani kama watu watapata hata nafasi ya kuweza kumfanyia fanyia interview kila wakati na vitu vingine.
Kwa sasa hivi sitegemee kwamba mzee kila kitu kitakaa sawa, especially ikija kwenye upande wa matibabu, kwamba miguu yake ile ambayo inamsumbua mtakamilisha swala zima la matibabu.
Hilo swala lilikuwepo tu. Hilo swala lilikuwepo kwamba hata passport ingekuwaje, kwa sababu mwanzo ilikuwa ndio iko hivyo, anatakiwa kuondoka. Kwa hiyo safari ipo tu. Hata iweje. Tulimwacha kwanza amalize mambo yake, kwa sababu tayari watu tulikuwa tuna nia na tunahitaji. Daktari kila siku anapiga simu kumuulizia mama Nasibu, inakuwaje Tale, inakuwaje mgonjwa hivi. Sisi ndio inabidi tuseme kwamba mgonjwa hivi, mgonjwa hivi, hivi na hivi na hivi. Unanielewa sijui? Yes. Kwa hiyo sasa ile safari iko pale pale na kila kitu kiko pale pale. Na hata nilivyoongea naye mzee nikamwambia, please naomba punguza pombe kwa sababu utaondoka kwenda kwenye matibabu. Na matibabu yako hayahitaji damu yako hiyo ina pombe. Kwa hiyo jitahidi. Sasa nilivyomwambia hivyo, tena nilimwambia jana. Nilivyomwambia hivyo akaanza kucheka. Umeanza mambo yako, umeanza tabia zako za kuzingua, sijui nini hivyo. Unanielewa sijui. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo vipo tunajaribu kuviweka sawa kwa upande wake yeye. Na kuna wengine wanasema kwamba mzee vitu vile hajavifanya utotoni kwake, anafanya sasa hivi. Labda niwaambie mzee wangu mimi alikuwa balia kinoma yani. Ni mtu ambaye mwenye pesa zake, mtu ambaye amefanya starehe zote amemaliza, yani vitu vyote amemaliza, lakini ni mcheshi tu.
Na mimi nataka kufahamu kitu kingine, unakuwa unajisikiaje unapoona mzee naye sasa hivi ameingia kwenye masuala ya mziki? Wengi wanaongea kwamba umri kidogo kama umepita. Sijui wewe kwa upande wako ukiwa kama mtoto wake unajisikiaje unapomwona mzee wako naye sasa hivi anajihusisha kwenye masuala ya muziki, sasa hivi naye anapiga shows and stuff like that?
Unajua kila mtu ana mawazo yake na ana malengo yake pia katika kufanya kitu. Unanielewa sijui. Kwa hiyo kama yeye anaona sahihi, why mimi nisimsupport? Ikiwa mimi nimefanya muziki toka mdogo, mimi nimefanya muziki toka mdogo. Unanielewa? Na yeye alikuwa anajua, alikuwa na uwezo pia kusema sitaki ufanye muziki, sitaki hivi, popote angekuwa anafanyia rapsha, lakini hakuna. Hakuwahi kuniambia mimi usifanye muziki, hakuwahi kuniambia sitaki kukuona hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unanielewa sijui. Kwa hiyo Mizari anafanya kitu ambacho kipo na sisi watoto zake tunakifanya.
haendi kwenye njia tofauti, hakuna tatizo.
Na kingine, hivi Queen Darleen ushawahi kujichubua?
My friend, natumia tu sabuni ya kawaida, alafu mafuta huwaga napakaga mafuta ya kawaida. Mimi situmii vitu ambavyo vyenye chemical. Yes, yani situmii vitu vya kwenye chemical. Alafu huwezi amini, mi kila mtu anayeniona ananiambia mi mzuri na ngozi nzuri. Yani unavyoniona wewe kwenye TV na ukiniona live, my friend, ukikutana na mimi utaniambia.
Refresh.